Changamoto ya afya ya akili kwa watoto. Lakini mada kuu nadhani ni malezi, kama mkuu alivyotuambia ni malezi kwa ujumla wake. Lakini sehemu ambapo tukikaa vibaya, tukitikisika, watoto wanapata changamoto. Sasa niseme tu changamoto sisi tunaiangalia vingine kidogo kama wataalamu wa afya ya akili, alafu tunaitofautisha kidogo na magonjwa yenyewe. Si kila mwenye changamoto ana magonjwa ya akili. Mada iliyopo inamzungumzia mtoto. Nakumbuka nilipopigiwa simu ni mtoto yupi nataka tumzungumze. Kwa definition ya mtoto nadhani tukianza kutafuta definition hapa tutavurugana wenyewe. Wao wanasheria wanaweza wanaambia mtoto ni yule ambaye kesho ni birthday ya miaka 18 ile nyuma yake one day tu, hapo huyo ndo mtoto. Akigeuka tu kesho yake huyo ni mtu mzima, ana hizo haki zote za watu wazima, hiyo according to sheria. Lakini hapa tumetoka kuona kumbe nchi yetu sisi tunamregard mtoto mdogo ni 15 kwenda chini. Hawa wengine ni vijana ambao tunajua responsible. Lakini kuna definition nyingine nyingi tu za watoto. Kwa hiyo tuache tusivurugane hapo. Tujue tu kwamba mtoto kwa definition ya kwetu hapa ataanzia miaka 0, twende mpaka mingapi? Mpaka 14. Tusogeze sogeze, maana tuseme 14 hata ile 15 yetu itatushinda. Tumsogezee tu mpaka tumpe mpaka miaka 20. Tuwaite wote watoto. Ingawa wenyewe wenye miaka 18 yao wanagoma kuitwa watoto. Tena siku hizi wanaandaa na sherehe. Nimeona kuna sehemu kuna sherehe kwamba anatimiza miaka 18. Kwa hiyo akishatimiza miaka 18 akabidhiwe simu alikuwa ananyang'anywa, akabidhiwe sijui kitu gani na gari na driving license, kila kitu apewe. Na wapo wazazi ambao ndio hivyo tunawakabidhi, sasa tutafanyaje? So tumwache mtoto na definition yake. Lakini pia afya ya akili ni nini? Wengi tunaijua hiyo akili yenyewe, lakini kuidefine vizuri tunapata tabu. Kwa hivyo ule muda wa kuulizana maswali tuna define vipi sijui na nini na nini, tutajuana tu kwamba akili yenyewe ni nini. Lakini kimsingi kila mtu ana akili. Kila mtu anayo akili. Issue ni afya yake ile akili, iko afya njema au iko duni. Basi kila mtu akili anayo. Kwa hiyo tunaitunzaje afya ya ile akili yetu, tunaiharibu vipi, ndio tutajua. Kwa hiyo hata watoto wanayo akili. Problem ni kwamba watoto hao tuliowataja angalau miaka 18 mwisho hao tuliowataja tunawaregard kama vile ni akili zao sio timamu hivyo. Kwa hiyo kuna mambo huwa hatuwapi. Sawa? Na ukiwafanyia mambo watakwambia umemtendea huyu mtoto ukatili kwa sababu hajiwezi kwenye akili. Hajiwezi kwenye utambuzi wake, kwamba tunamdhania hajui ile what is right, what is wrong, ku make decision hajui. Na ndio maana ukifanya kitendo hata mtoto akiwa na miaka 17 kwenye sheria utasema umemvamia huyu mtoto, umemkatili mtoto. Kwa hivyo wa chini ya miaka 18 ndio hawana akili timamu, lakini akili wanayo. Wa miaka 18 ndio wana akili timamu na akili wanayo. Kwa hiyo ukiwa na akili timamu, exemption zote zinaondolewa, unabaki huru na akili yako. Sisi tutaanza kukujaji sasa, unafanya mambo kitoto au ufanye mambo kitoto, yani tutakujaji kama unaumwa au haumwi, lakini huko utakuwa umetimia akili yako vizuri. So na yenyewe definition tuiache, twende kwenye changamoto. Changamoto maana yake somewhere imetokea hitilafu kiasi kwamba afya yako ya akili inaanza kuwa duni, inatetereka kidogo, haiwi chanya, haiwi iliyong'ara yenyewe upendo, matumaini na furaha, inakuwa iko duni kwenye negative emotions, hasi, yani anakuwa sijui tuitaje, unakuwa na hasira, unakuwa na huzuni, unakuwa na wasiwasi, huna amani. Hizo zote ni duni. Sasa changamoto hizi za watoto katika afya ya akili zinatokana na mambo mengi sana, yaani ni mada ndefu, na kwa kuwa tuko kwenye malezi tusitiki hapa hapa kwenye malezi, sababu watoto wanaweza wakawa na changamoto ya akili isiyohusisha malezi kabisa.
Yaani malezi hayapo, malezi yako mazuri perfect, lakini mtoto anapata changamoto ya akili. Sawa? Kwa hiyo tusije tukawalaumu, yule bwana babake alikuwa hivi, sijui mama yake alikuwa haonekani ndio maana si, kumbe ana shida kwenye brain. Kuna uvimbe kwenye brain unaharibu utendaji kazi wa akili. Kwa hivyo lazima mambo yote hayo huwa yachunguzwe kwa makini ili tuseme kwa kweli hapa itilafu hii imetokana na malezi. Na ndio mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo, itilafu hiyo imetokana na malezi. Ni vitu gani tukiviona kwenye malezi tutarajie itilafu? Halafu kuna magonjwa. Sasa hapa kidogo ndio kuna utata mwingi. Yaani wapi kuweka mstari? Sasa hapa ni changamoto tu tutadili nayo sisi wanasihi, washauri. Unajua kuna namna mnatusaidiaga sana, yani kimsingi kurudisha mambo yasiingie, yasivuke huo mstari wa magonjwa. Ikiingia kwenye magonjwa, sisi tunaamini kabisa kwamba huyu anatakiwa atibiwe, kwa sababu ikiingia haitafaa tena unasihi, haitafaa tena sijui mawaidha gani, haitafaa tena sijui kufanyaje, itafaa tiba. Na ndio maana kutakuwa na madaktari, kuna clinical psychologist, wale wanaitwa wa saikolojia tiba, Clinical psychologist, kuna huko sijui nini wanaitwa wale wa maneno, sijui speech therapist, occupational therapist, wote ni timu moja. Yaani mtu anayepata bahati kuja Muhimbili atakuta kitengo chetu kina hao wote wamekaa sehemu moja, wanamwangalia mtoto mmoja katika engo zake zote. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pana kwa kweli, ili kujua kwamba anaumwa huwa ni vigezo na masharti kuzingatiwa. Si kila mmoja ni mgonjwa wa akili, hata kama ana misbehave vipi. Kwa hiyo sio kila misbehavior ni ugonjwa. Nipamie area kidogo ya psychologist kwenye makuzi ya watoto. Kwetu kule tunaziangalia engo mbili, kuna growth and development. Kwa hiyo tukiongelea growth ni kukua tu, mwili unakua, sio? Unakuwa kwa unene, urefu, sijui na nini, hiyo growth ambayo pia huwa inazingatiwa wakati mwingine katika makuzi. Halafu tunazungumzia development, makuzi yenyewe. Sasa hii ni mfumo maalum wa mabadiliko ambapo mtoto atatoka stage moja kwenda stage nyingine, na hiyo stage nyingine ndio advanced stage. Kwa hiyo atatoka hapa, anategemewa awe hapa, anategemewa awe hapa, kifikra, kihisia, kila kitu katika nyanja zake zote za development anatakiwa awe amemove step 1 to step 2. Akipata mushkeli sehemu moja, ujue hiyo inaleta changamoto tayari, ndio tunaizungumza sasa changamoto. Kwa hiyo anatakiwa apite smoothly. Hapa ndio kwenye malezi, maana yake wazazi au walezi wanatakiwa wajue haya, ili wakipita humu wamguide, tunasema guidance, umguide apite vizuri, akomae vizuri kifikra, kihisia, kimatendo na kuhusiana na watu wengine na mazingira yake pia. Kwa hiyo hapo ndipo malezi yanapokaa. Na mimi ni declare tu kwamba hakunaga hata mtaalamu mmoja ambaye anasema mimi niko perfect kwenye malezi. Wote hawa wasemaji semaji, wote wataalamu wenyewe wana changamoto, huenda ndio kubwa zaidi huko ndani mwao kuliko hata sisi watazamaji. Kwa hiyo ni kimsingi ni kuomba tu nusura ya Mungu atuongoze na nini, lakini sisi tu play our part. Yaani tunatakiwa tufanye majukumu yetu afu tuyaache mengine Mungu mwenyewe. Kwa sababu wapo wataalamu wanapata shida hiyo hiyo. Mtu naona yeye amekuwa kwa wazee wazuri kabisa, wenye heshima, wenye sijui na nini, lakini anakuja anatoka mmoja kivuruge hatari. Yaani familia nzima iko hoi kwa sababu ya mmoja tu. Sasa sio kwamba wamekosea kulea, ndivyo hivyo, yani Mungu naye anapendaga na mambo yake ayapitishe huko watu wajifunze. Kwa hivyo hakuna utaalamu. Kuna nyanja kadhaa katika development, kuna domains za development ambazo kila moja inahusika katika makuzi ya mtoto. Kila moja. Na kila moja ikipelekwa tofauti katika hayo malezi tunayosema, inaleta changamoto. Tena changamoto kubwa. Na huenda ikaleta na magonjwa kabisa, maanake tuna wagonjwa hata wa depression. Kuna mtoto Miaka 3 depression inatokea wapi? Msongo wa mawazo unatokea wapi? Lakini wanaumwa watoto wadogo kabisa, wana misbehave because of shida zinazotokana na hizo nyanja tofauti tofauti.